Karibu mchungaji mwenyeji.
Kanani juu, Kanani moto. Shalom wateule. Ninayo furaha kubwa kiasi kwamba kilo zangu zimeongezeka tangu jana tu. Ugeni huu kwangu hata kiroho nimeongezeka. Sijawahi kupokea watumishi wa Mungu wengi kama hawa, lakini zamu hii kwa kweli ni zamu yetu watu wa Kilimanjaro. Kulikuwa na upinzani mkubwa sana juu ya siku ya leo, lakini naamini kwamba tutakapoondoka ukuta tunasogeza huko. Kazi inaongezeka. Haleluya. Mchungaji mmoja akaniambia, ukiona upinzani ujue ndio tunaenda kwenye ushindi mkubwa. Na sisi tuna ushindi. Na sisi tuna ushindi. Na sisi tuna ushindi. Na sisi tuna ushindi. Katika jina la Yesu. Ukiona wachawi wanazizima, ujue kuna nguvu imeongezeka. Ujue kuna nguvu imeongezeka. Ujue kuna nguvu imeongezeka. Haleluya. Yaani nasikia huku ndani kuna chemka. Sasa kusichemke sana, leo tuko na baba. Baba moto. Wanasemaga mchungaji Urio hana baba wa kiroho. Leo mtamuona live. Leo ni live. Ili wajue wachawi kwamba siko mwenyewe, niko na baba. Niko na jeshi kubwa. Niko na jeshi kubwa. Waliofikiri watamuonea mtoto wa mtu hawataweza tena kumuonea mtoto wa mtu. Hiyo ndio taarifa, wananisikia huko. Nimejifunza jambo moja kwamba mtu ambaye hana baba wa kiroho bado hajawa mtoto. Nakwambia ukweli. Hata baba akifa tu, muda mfupi utashangaa watu wanainuka. Hapa ni kwangu, ondoa, vunja hii nyumba, fanya hivi. Lakini baba akiwepo, nani aongee? Kwa hivyo leo nawatangazia wachawi na waganga, ninaye baba, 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 ninaye baba. Katika jina la Yesu. Ngoja nimalizie. Alafu ninao ndugu. Ndugu wako wengi, ndugu wako wengi, ndugu wako wengi, ndugu wako wengi, ndugu wako wengi. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo wachawi na watangazia, mkinionea naenda kwa kaka. Mkinionea naenda kwa baba. Mkinionea naenda kwa mama. Mama atawacharaza bakora hapo wewe. Haleluya. Tuketi. Mimi ni mwongeaji na wachawi wananifahamu huko. Wanajua, wananifahamu vizuri sana. Wananijua. Nawakaribisha sana ndugu zangu. Hapa ni Kilimanjaro, mkoa ni mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Lakini eneo hili linaitwa Majengo Mapya, kitongoji cha Stesheni, alafu kijiji cha Oria. Mimi ni Urio, kijiji ni Oria. Ukisahau kuita Oria, ukisema Urio unajumlisha, unapata hesabu la Oria.
Namshukuru Mungu sana sana kwa kweli sana. Naomba tu, leo ni siku ya kwanza, bado tuna siku mbili. Natamani zingeongezeka hata zikawa 5. Namuomba Mungu labda atatuongezea. Simwombi baba, namuomba Mungu. Mungu akisema ongeza, ataongea na baba. Baba yetu kukanyaga hapa Kahe, na waambieni ukweli, kuna vitu vimevunjika vunjika kabisa. Yaani tangu baba amesema nakuja hapa ni misukosuko. Nilipata ajali wakafa watu, nikateremka peke yangu kwenye gari. Juzi juzi tu hapa. Ili tu baba asije. Sasa wameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo naomba sana tuwe na amani muda wote tutakaokuwa hapa. Ninyi ni wageni wetu Kaanani Kahe. Na nashukuru Mungu sana, nawakaribisha maaskofu, nawakaribisha wachungaji, nawakaribisha watendakazi. Hii kazi ndugu zangu ni ngumu. Kufika hapa ni neema tu. Neema kubwa sana. Mimi nafahamu nikilala nikiamka namshukuru Mungu. Najua hiyo nimepewa kama zawadi. Maana wanapita wanasema kabisa, wewe, yani wewe tunakuua kabisa. Yaani hawaongei taratibu. Wanasema yani wewe tunakumaliza. Uso kwa uso, face to face. Lakini kwa sababu tunaye baba, tunaye mama, ninao ndugu wa kiroho, hakuna mchawi atakayeinua pua tena sasa. Na mpaka mtoke hapa, watakanyagwa kweli kweli. Akanyaga, akanyaga. Amen. Namkaribisha sana mchungaji wetu wa kanisa la Emmaus Mission. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu sana. Nikamwambia naomba ufike, baba yangu wa kiroho anakuja. Akasema lazima nije na nikae siku zote mpaka nihakikishe nimemaliza semina. Kwa hivyo namkaribisha sana, na nakaribisha wachungaji wengine. Kama wewe ni mchungaji umetoka kanisa lolote sio wa Kaanani, uwe na amani. Kaanani ni Kaanani yetu wote. Hatuna wa mgongoni, hatuna wa tumboni. Wote tunatenda kazi ya Mungu. Lengo tufike huku kwa Baba. Haleluya. Kwa hivyo sasa ndugu zangu, nisipoteze muda sana, ninayo furaha kubwa, hata nikisema naongea nitaongea sana. Lakini naomba tusimame kwa nguvu zetu, tupige makofi tukimkaribisha baba yetu anapokuja kutuhudumia. Piga makofi sasa wakati tunamkaribisha baba yetu wa kiroho. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Makofi, makofi, tunamkaribisha baba yetu. Makofi kwa mtumishi wa Mungu. Makofi, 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 makofi.
Katika jina la Yesu. Tuketi. Shalom, shalom. Nayo furaha kubwa sana kukanyaga hapa Moshi, hususan Kahe hapa kijiji cha Urio. Amesema tukishindwa kusema Uria tuseme Urio. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa haina kipimo kukanyaga hapa Kanani Bible Church.
Urio, Kae. Na ukiona kondoo wanakotoka inafurahisha zaidi. Wanapokuja mpaka Karagwe kwenye semina, unaweza kudhani wanatoka hapo. Lakini ukija huku ukapambana na milima na mabonde, utaelewa thamani ya kondoo. Utaelewa thamani ya askofu. Utaelewa thamani ya mchungaji. Ukiwa unaitwa askofu mkuu, ukajua watu wanatoka wapi, utajua thamani yao. Na utajua thamani ya kila mchungaji. Amen. Kwa hiyo mtulazimisha tuna namna tufike hapa, na hakuna kitu kilichonifurahisha kama kukanyaga hapa kwenu. Na nimpongeze baba askofu wa Kilimanjaro hapa, amefanya kazi kubwa ya kupigiwa mfano. Bwana akubariki sana na mama. Hii ninaiheshimu sana kazi yenu hii. Sana sana. Na waheshimu sana. Hebu tafadhali mama na baba askofu njoo mbele huko bwana, msikae nyuma huko. Amen. Asante sana. Hii ana nidhamu nzuri baba askofu, ni mnyenyekevu sana. Na hii ndio inayosema Biblia, ukialikwa harusini keti nyuma, ili mwenye harusi akija kukaribisha wapi? Mbele. Ametoa mfano mzuri wa unyenyekevu. Mshike jirani yako mwambie, lakini ingelikuwa wewe. Haleluya. Niwashukuru pia kondoo wa mahali hapa, kondoo zangu pia ambao walikuwepo hapa, amini wako hapa, wamekuja kule Bukoba. Hebu nyosheni mikono. Makofi tena mbele za Bwana. Asante sana. Niwashukuru kwa makaribisho mazuri, chakula kizuri. Tumeenjoy Moshi. Ukiona shamla shamla hizo, ujue walikopita wamepata tabu. Sasa imekuwa faraja mahali hapa. Nyinyi ni fighters. Mtu yote ambaye ni fighter unapambana na mazingira ya hali yoyote. Ni vizuri kupata mionjo ya mazingira mbalimbali. Wakati mwingine hata ufike mahali ukute sufuria chakula kimeisha. Unafika mnafunga break, hamna kitu. Hata ukoko hamna. Unamshukuru nani? Au gombani? Nasema asante Yesu. Unarudi kwenye camp kulala. Kesho unashika bunduki unasonga. Hii ndio askari. Huwezi kwenda tu bila matatizo, haiwezekani. Kunatokea matatizo, hata ajali sio kitu cha kushangaza. Huwezi kwenda vitani bila kutokea misukosuko, kusikia risasi zinalia, bunduki zinalia. Ukishazoea risasi na kupita mbele, unasikia tu shuu inapasuka huko, lakini unamwambia askari songa, sio unakimbia ngoja nirudi nyuma. Songa mbele, unaendelea. Wakati mwingine ukiwa unaongoza kikosi, unaendelea kuongea kwenye simu, risasi na inapita hapo. Amen. Unaendelea kuwasiliana na kikosi kilichoko mbele. Lakini kama hujazoea risasi, kukaa tu mahali bila kwenda kwenye mazoezi kama haya, tunakuwa Wakristo lakini legelege, wahoga, tusiojua mapambano. Tunalitaja jina la Yesu lakini ni watu wahoga. Unaweza kutaja jina la Yesu lakini bado wewe ndio ukakimbia. Lakini kwa vita kama hii inakuzoeza kuwa jasiri. Na maneno ya Mungu wakati wote katika Joshua sura ya kwanza mstari wa 9, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa.
Usifadhaike na usiogope. Yes. Kwa haya maneno unaweza kuyajua vizuri kama unatembea. Tumeanza Babati, tumeanza Tabora, tukaweko pale tarehe ngapi? 6, 7 tukawa Babati, 8 na 9 tukawa Arusha, sehemu ya Muriet. Leo tuko Kahe hapa Moshi Kilimanjaro. Huko njiani tumeona mengi, tumepita katika mapito mengi. Lakini pia tumemwona Mungu akijidhihirisha, wagonjwa wakipona kwa namna isiyo ya kawaida. Watu wamefunguka Tabora, wamefunguka Babati, wamefunguka huko Moshi, Arusha. Vilema wametupa magongo, wametembea. Watu hawakuamini kama hiki kitu inaweza kutokea bila maji wala mafuta. Tumedhihirisha kwamba jina la Yesu linaweza kufanya kazi kubwa. Hatuhitaji maji wala mafuta, tunahitaji jina la Yesu. Na kote tulikopita imedhihirika. Naamini na hapa Moshi, wewe kama ni mgonjwa, kama mmeleta wagonjwa, mtaona nguvu ya Mungu. Lakini kila nikitazama sioni watu walala kwenye magodoro, sioni vilema wenye magongo, naona watu ambao wenye afya hawahitaji tabibu. Maana Biblia inatuambia wenye afya hawahitaji tabibu, lakini tamani mlete wagonjwa muione nguvu ya Yesu. Unataja tu jina la Yesu, kazi kubwa inafanyika. Sasa tutaonaje nguvu ya Mungu wakati wote mna afya? Kuna wagonjwa? Hebu nyosheni mikono. Unaona ni wawili tu, watatu, na wenyewe hata waeleweki ugonjwa gani, sio wa kuonekana kwa macho. Kwa mtu akikwambia nimepona uvimbe ndani, unaweza usiamini kwa sababu hupo ndani, anausikia yeye mwenyewe tu. Tunataka ugonjwa unaoonekana watu wote waone. Waingereza wanasema see is believing. Kuona ndio kuamini. Sehemu kama tulihitaji mlete vilema waliolala kwenye magodoro, muwalaze hapa, neno liendelee, alafu litajwe jina la Yesu, muone mambo. Sasa wagonjwa wako wapi? Mshike jirani yako, mwambie wewe uhitaji tabibu. Sasa kwa ufupi, Mungu ni mwema sana katika safari yetu ya kufika hapa Kahe ama Urio. Tunambariki Bwana kwa siku zote hizo mpaka kufika mahali hapa. Lakini mtumishi wa Mungu ameanza kazi hapa kwa nguvu, kwa jitihada kubwa mpaka kafika hapa. Ni kazi ya kupigiwa mfano kwa kila awai yoyote yule. Lakini pia tunapoendelea kuhubiri kwa njia ya YouTube, tunapatikana kwa Robert TV Tanzania. Utapata matukio yote kuanzia Tabora, Babati, Arusha, hatimaye utaona tukio la hapa pia. Kote huku tunakuwa live kama tutakuta mtandao. Tukikuta mtandao hakuna, basi tunarekodi, baadaye tuna upload. Mtu yote anaweza kuhisi ama kufeel kile ambacho kimeendelea Kahe. Amen. Lakini huduma yetu iko kimataifa, tuko nje ya nchi, tuko ndani ya nchi, katika mikoa takriban yote, ukiondoa Songea, Mtwara, Songea na Lindi nafikiri. Lakini mikoa mingine yote karibu tuna maaskofu, tuna wachungaji, sio tu wachungaji, lakini tuna wachungaji wa vijiji. Hebu wale maaskofu tuliofuatana njooni mbele na nyinyi pia. Karibu, karibu mbele. Endelea kupiga makofi usichoke. Aha. Aya. Simama Yohana hapa. Huyu ni askofu wetu wa Mwanza. Kanisa letu liko Kishiri. Unaenda Mwanza utaona kanisa letu lipo Kishiri. Asante. Aha, huyo Mike. Njoo mwingine. Huyu ni askofu wetu Geita. Kanisa letu liko wapi?
Nguzo mbili.
Rudia tena.
Geita Mwatlole Nguzo Mbili Center.
Asante, asante sana baba askofu. Njoo askofu mwingine. Huyu ni askofu wetu wa Kigoma. Kigoma tunaye askofu huyo hapa.
Yuko kanisa letu liko wapi Kigoma?
Niko Kigoma Ujiji, mtaa wa Brega.
Asante sana Baba Askofu. Tunaye Baba Askofu kutoka Bukoba. Bukoba town pale, kanisa letu liko wapi?
Rwamishenyi Kyabitembe.
Asante sana. Tunaye askofu wa Arusha, tafadhali yuko wapi? Hajafika huko kumbe, atakuwa njiani huko. Basi tunaye hapa, alikuwa naye yupo kwenye msafara. Lakini tunao wachungaji. Hebu simama wachungaji tulioambatana kutoka sehemu mbalimbali. Wachungaji wa vijiji, wilaya, hiyo ni sample tu ambayo tumekuja nayo katika msafara. Asante, tuketi. Kwa hiyo kanisa la Kanani Bible Church, Kanani International Ministry ni kanisa la kimataifa. Tunao matawi Houston, tunao tawi Colorado. Tunaendelea kufungua matawi maeneo mengine pia kadri Bwana atakavyotupa neema. Lakini tunao wafuasi Uingereza, Canada, Australia, German wanatufuata hata sasa. Tungekuwa live ungeliona hili ambalo ninalizungumza. Lakini tutaenda kufungua makanisa ya Burundi, Kenya, Zambia na sehemu zingine. Wote huko tuna wito wa kwenda kufungua. Mungu akitupa watu ambao wana wito, tutafika mpaka mwisho wa nchi katika jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana akuite wewe leo uwe mchungaji. Asante sana. Sasa kwa njia hiyo tumekuwa tukihubiri kwa mtandao, watu tuna wafuasi wengi. Mtandao hauna mipaka, kokote uliko, hata chumbani unakufikia, neno la Mungu unalisikia. Kwa Moshi mjini tukawa na mzee anaitwa Mzee Kaaya Lameki. Huyu alipofuatilia mzee wetu huyo hapa, akawa mfuasi wa Kanani akiwa nyumbani kwake. Tunawasiliana, baba askofu, mimi ninapenda neno hili, napenda hii kazi inayofanyika, naomba mje mniombee. Nikamtuma baba askofu, akaenda akaomba nyumbani kwake. Akaniambia yule mzee, akasema mimi nimestaafu, ni meya mstaafu wa wilaya wa manispaa ya Moshi. Akasema nahitaji kanisa lije lisiwe kae tu, lakini lije hapa Moshi mjini. Amen. Kwa hiyo akasema na akawa ameniambia nikiwa Kagera, akanipa taratibu zote, nikamwambia nikija nitafika kwako. Kwa kweli kanipokea na askofu wangu hapa, wamenipeleka sehemu nzuri huko, nimelala, sina shida. Jana nilizungumza hapa kule Arusha kwamba nimepelekwa orofani, sina shida, wengine wakaumia. Sasa leo ninarudia, niko orofani tena, sina shida. Wenye kuumia waendelee, mshike jirani yao, endelea kuumia tu. Sasa mzee wangu amenihifadhi huko pazuri kabisa, na lakini haikuishia hapo. Akafanya kazi kama yeye, akamwona afisa ardhi, akamwona mhusika si diwani, akamwona nani, akaona viwanja, akavitafuta, akavipata. Leo tumeondoka wote mpaka kwa mkurugenzi. Tuka mkurugenzi anamheshimu yule, akamwambia mzee wangu kiwanja umepata. Amen. Kwa hiyo kanisa litakuweko Kae, litakuweko Moshi mjini, na kanisa liko Majengo. Wale wanaojua Moshi ni Majengo. Sitaki kutaja eneo mpaka mipango yote ikamilike, usije ukatuloga. Amen. Ehe, kuna kamati ya roho mbaya inaweza ikaanza kazi. Sasa tuna eneo ni Majengo. Unajua Majengo ni katikati ya mji kabisa, Majengo. Lakini eneo hatukwambii sasa, ila kanisa la Kanani Bible Church liko Majengo, Moshi. Kwa hiyo mzee wangu karibu sana mbele hapo, umefanya kazi kubwa ya Kanani. Njoo, njoo, njoo tafadhali. Huyu ni chanzo cha Kanani kuingia mjini. Yes, pokeeni wachungaji hapo. Yes, yes. Njoo tupige picha hapa kidogo. Njoo tupige picha hapa kidogo. Yes. Kanisa limepenya sasa, tuko Moshi mjini.
Katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Asante, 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 asante sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile sasa tukiwa na afande huyu Kahaya, kanisa la Kanani Bible Church liko Moshi Majengo. Ni fighter. Kapigana, yani kapigana kupitia mtandao, kapigana mpaka tuingize katikati ya mji. Ungefikiri kwa akili za kibinadamu ni kitu kigumu sana. Unahitaji mamilioni, kumbe unamhitaji mtu wa Bwana tu. Basi. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Kutembea huko kumenipa faraja kubwa sana. Sana. Nimeenda kule Arusha, nikaenda Udonyo Sambo, mzee nani yule? Edward. Edward akanipa kiwanja. Nimeenda kule mpaka kwenye kiwanja nikaweka miguu. Sio Edward, atakuwa anaitwa ni nani yule? Daudi, sio Daudi ana kitu kama hicho. Basi yule mzee yule akatupa kiwanja. Kwa sababu wale wahusika wangu ambao wangenisaidia jina hawajafika hapa. Lakini mzee Kahaya kanipeleka mpaka kwenye kiwanja. Nimetamalaki, nimezunguka, nimesikia faraja kubwa sana. Nilimsikia pale nikasema amen. Tunaendelea, wachawi wameshindwa. Sasa mtumishi wa Bwana akatuwezesha kuweko majengo mjini katikati. Naamini miaka ijayo hapa litakuwa tawi. Huyu baba askofu tunampeleka kule katikati ya mji. Aha. Alafu hapa tutaweka mchungaji mwingine. Mkiona watoto, mkiona baba amepiga hatua, mnalia, mnasikia au mnafurahi? Mkiona amerudi nyuma? Aha. Kwa hiyo ameenda majengo Moshi mjini, ampaswi kulia. Mnapaswa kumtia moyo, kwenda naye kufanya mkutano pale, kumtia nguvu pale, kuanza kazi mkimsapoti mshirika wetu Kahaya. Na atakuwa mshirika namba 1 pale. Amen. Kwa hiyo wewe ukiona baba ame advance, una enjoy, amekuwa waziri akawa makamu wa rais, nafikiri unafurahi zaidi badala ya kuchukia. Kwa hiyo ukiona amesogea pale majengo usipate shida. Nafikiri baba askofu uko tayari. Hallelujah. Asante sana. Lakini nikiwa huko ofisini nimesikia kuna mchungaji mwalikwa, na kuomba tafadhali kokote uliko, kama kuna mchungaji, tunathamini uwepo wako, tunathamini kazi zetu za kichungaji, tafadhali njoo mbele. Yuko Karibu sana. Wachungaji ni watu wa kuheshimiwa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Unatoka kanisa gani? Zungumza dakika moja at least.
Mimi natoka kanisa la Uru Shimbwe.
World
Uru Shimbwe.
Ushimbwe.
Uru.
Uru Shimbwe.
Ndio.
Aha, ndio. Karibu sana mtumishi.
Asante. Tumewasiliana na ndugu yangu hapa, tumepambana hapa, hata kupaua hapa nilikuwa pamoja na mchungaji.
Aha. Ah, wewe ni fighter. Huyu ni fighter, asante sana.
Amina. Amina.
Ubarikiwe sana. Asante sana, tupate nafasi.
Amina.
Giza limeingia, tutaona kweli? Kesho mkutano muhamishie nje. Kesho mkutano muhamishie wapi? Nje, mfanye mahesabu mpaka ukae pale. Mtaangalia, aidha tuangalie kule, tuangalie huko huku, mtaangalia watu wa logistics mtajua. Amen. Haya, baada ya kuyasema haya, sasa walau kwa dakika chache tusikie neno. Ingawa giza litakuwa linatukimbiza kila tunaposogea mbele. Basi wakati linatufukuza, acha tukimbizane nalo. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, asante kwa muda huu na dakika hizi ambazo umetupa tusikie kutoka kwako. Si kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho wako. Tutangulie, tupe ufahamu katika roho zetu, maarifa, hata tukue maongeo na kimo, tufikie utimilifu wa Kristo katika jina la Yesu. Kazi za kichawi zishindwe, mafrimasoni washindwe. Bwana tamalaki saa hii na muda huu katika jina la Yesu. Amen. So, somo letu lina kichwa ama ujumbe wetu una kichwa mchungaji na kondoo. Mchungaji na kondoo. Tunasoma kitabu cha Yohana, neno la msingi. Yohana sura ile ya 10. Yohana 10, Biblia inasema hivi. Shika hivi. Elekeza pale, tairi pale, Yohana 10, Yohana 10 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye aingiaye mlangoni katika zizi la kondoo. Aha, yeye aya, hebu kwa sababu sioni vizuri, hebu mtu mmoja anisomee hapa.
Lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Yeye naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mstari wa 6. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa ni mambo hayo aliyowaambia. Mstari wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakumsikia. Mimi hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia.
Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo hayo ya kondoo si kitu kwake.
Haleluya. Tosha hapo. Sikiliza. Yesu anazungumza, yeye ndiye mlango wa kondoo. Katika maneno, katika maandiko haya 12, vitu ambavyo vimeonekana pale, tunaona mchungaji na kondoo. Kuna mlango, kuna wevi, kuna wanyang'anyi, kuna sauti na usikivu. Neno hili ni mtambuka. Kwa sababu ya muda, tutachukua muda wa nusu saa labda hivi, tuzame maneno mawili tu, mchungaji na kondoo. Tunapozungumza mchungaji au kondoo, wengi ni wafugaji, tumejua tabia za kondoo. Kondoo unaweza kumfunga ukampeleka, hahitaji nguvu sana kumfunga kondoo. Kumuongoza kondoo hakuhitaji nguvu kubwa sana kama vile kumuongoza mbuzi. Kondoo unamfunga kamba, hata usipomfunga unamuita jina, anakubali, anakufata. Unaweza kwenda naye mpaka sokoni, katikati ya watu, ukaenda kulewa, ukatoka kulewa, ukaenda kufanya shughuli zako, ukamkuta unakomwacha. Ni mpole, hana kelele, ni mtaratibu, ni mtii. Hizo ni sifa za kondoo. Amen. Lakini mchungaji yoyote wa kondoo, mchungaji yoyote wa mbuzi, mchungaji yoyote wa mifugo, fahamu vizuri kwamba mtu akiwa mchungaji wa wanyama hawa, ni jukumu lake kuhakikisha wale kondoo hawadhuriki, lakini wanakula na kushiba, wanapata maji. Ni jukumu la nani? La mchungaji wa kondoo. Nyakati hizo kulikuwa na mwenye mali na mchungaji. Mwenye mali alibaki nyumbani, mchungaji alienda porini kuhangaika na mifugo ile. Alipaswa kuilinda ili apewe mshahara, asipotee kondoo hata huyo. Lakini unatakiwa kuhakikisha kondoo wale wanazaana, wanaongezeka. Lilikuwa jukumu la Musa wakati akichunga kondoo za Yethro mkwewe. Lilikuwa jukumu la Yakobo wakati akichunga kondoo za Labani mjomba wake. Alikuwa ni jukumu lake si kuwalinda tu, lakini kuhakikisha wanazaa. Na alifanya kila aina ya kuchuma mti wa mluba, akaukwangua, akauweka hapa wakati kondoo anapandana. Kondoo hawezi kuzaana, wanyama hawezi kuzaana wasiposhiba. Wakishiba ndipo mambo ya uzazi yanafuata. Hata binadamu naye anahitaji kushiba ili mambo ya ngono na vitu vingine viendelee huko barabarani. Njaa ikiwepo katika nchi, uzinzi na uasherati hupungua. Amen. Njaa ikiweko hata katika familia tu, kila mtu analala anaangalia ukutani. Amen. Lakini wakishiba kunakuwa na mambo mengine tofauti. Kwa hiyo utaona sasa Yakobo alilazimika kuwalisha wale kondoo, kuwanywesha. Alafu wakati wa kupandana alichuma mti akaweka, akaomba Mungu wake, kondoo wale wakaongezeka. Na Biblia inatuambia kilichopotea wakati wa ugomvi wa Labani na Yakobo. Biblia inasema kilichopotea wewe Labani ulikidai. Ni maneno ya Yakobo. Usiku kucha nimekaa na linda kondoo zako, na kilichoibiwa au kilichopotea ulilazimika nikuletee ushahidi, au mimi nikilipe kutoka kwenye mifugo yangu. Kwa hiyo utaona ya kwamba kazi ya mchungaji mojawapo ni kuhakikisha kondoo wanakula, lakini wanakuwa na security, wanalindwa wasiibiwe na simba. Tumeona mahali hapa kuna kitu kinaitwa mwivi, mbwa mwitu, simba. Amen. Kuna simba na mbwa mwitu, kazi yao ni kurarua kondoo. Kwa hiyo ni lazima kuwe na security, lakini kuwe na chakula. Mshike jirani yako muulize, kazi za mchungaji ni zipi? Anasemaje? Aha, kuwalisha kondoo na jukumu la mchungaji. Lakini nataka unielewe vizuri tena kwa upana zaidi. Ujue ili ulindwe ni sharti uwe kondoo. Kama si kondoo huwezi kulindwa.
Lazima uwe na zizi. Kama una zizi huwezi kulindwa, unaitwa mbwa mwitu, nguruwe poli. Amen. Au domestic animals wanalindwa, wanatunzwa, wanajengewa mahali, wanyama wote wanale, kuku, paka wanakaa ndani mpaka mbwa. Lakini ni wild animals, ni wanyama wa porini. Amen. Wale hawatafutiwi chakula, hawapelekwi, ni majeuri, macho yao mekundu, makorofi, yanajilinda yenyewe huko porini na kuhangaika yenyewe. Amen. Hata kwenda kumwinda yule inabidi ukae standby. Kama una mshale uwe vizuri, kama una bunduki uwe na shabaha, vinginevyo inaweza kukuletea madhara. Sasa kondoo yoyote, mnyama yoyote wa kufugwa lazima awe na zizi, atoke kwenye zizi, apelekwe, alishwe. Kama una ng'ombe wa maziwa, unawaletea chakula, unawaletea madini, unawaletea chumvi, pumba na kadhalika, wale watoe maziwa. Lakini unaleta mnyama yoyote ambaye ni wa kufugwa lazima awekwe kwenye zizi, awe na mchungaji ambaye atamlisha na kumtunza. Amen. Kwa hiyo ili niwe mchungaji, ili wewe uwe kondoo, lazima uwe kwenye zizi. Kama upo kwenye zizi, mimi sio mchungaji wako. Amen. Kwa hiyo sihusiki na usalama wako, sihusiki na chakula chako, sihusiki na maisha yako. Ila unaweza kuwa unafanana na mnyama wangu, lakini hatuna mahusiano. Amen. Kwa sababu haupo kwenye zizi. Sasa unapoona madhehebu haya ni mazizi, Kanani, kanisa gani, Assemblies, gani, ni mazizi. Amen. Kwa hiyo lazima ukisha kuwa kondoo uangalie zizi gani unakaa. Unaweza ukakaa kwenye zizi ambako chakula hakuna, mwenye zizi hana namna ya kufanya, hawezi kununua madini, hawezi kupata hela ya pumba, hawezi kupata hela ya kukuosha na wadudu gani wale, na kupe. Kwa hiyo utakuwa umekaa kwenye zizi lakini umekondeana kwa mateso, chakula hamna. Umo tu kwenye zizi lakini hauna chakula, hauna maisha mazuri, nywele zako manyoya yananyonyoka kila itopo leo. Hata ukiwa mbwa utaona kikosa mtunzaji mzuri, mwenye nyumba akiwa maskini naye anakuwa maskini. Amen. Kwa umaskini ule unaathiri kuanzia mchungaji mwenyewe mpaka kondoo wale nao wananyonyoka manyoya. Unakuta mbwa alembe kwa maskini, unaona mnaita ukoka au nini? Ana ukurutu, yes. Ana ukurutu. Anajikuna kwenye ukuta, maskini ya Mungu, kwa sababu mwenye nyumba anaenda kununua dawa ya kupe. Amen. Paka utaona amekonda, vipaka vinalia nyau nyau toka asubuhi mpaka jioni, mikia imenyanyuka juu lakini vitumbo viko ndani, kwa sababu mwenye nyumba yule hana uwezo wa kuwapa chakula. Lakini mahali pengine ambapo kuna chakula cha kutosha, yani hata panya wa mule wananenepa, wanakuwa wakubwa kweli. Panya tu ambaye anakuja kwa jirani kuiba ananenepa kwa sababu anaiba ambacho ni bora. Akikuta ni mfupa umebakiwa na nyama. Lakini kwa nyumba ya maskini wanakokotoa mpaka unabaki mfupa wenyewe tu. Kama ni nyama anakokotoa ile nyama, unabaki mfupa kama una kitu cha kula pale kingine chochote. Lakini kwa mtu mwenye uwezo kichwa chote anaacha, anakula kula tu, anadokoa, anaacha. Kwa hiyo ukienda kuiba mule kama ni panya unanenepa. Amen. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia uko zizi gani. Hebu shika jirani yako muulize, wewe unatoka zizi gani? Anasemaje? Ukiwa kwenye zizi, ukiona una ukurutu, unaiba zaka. Wewe ukiona unakunywa pombe, unalewa, unazini, ujue una ukurutu. Hilo zizi unalo hilo, kuna umaskini umetawala. Amen. Kwa hiyo ndio maana unakunywa vipombe vya mnahitaji pombe gani? Mbege, si mbege, shingwa, si nini?
Tayari umesha kondo, unadondoka kwenye mitaro, meno huna, viatu huna, mtoto hana nguo, mwanamke sidiria moja, baba yuko kwenye shingwa. Amen. Yuko huko kwenye shangaa. Ana hali mbaya. Mama anayekaa humu kwenye zizi hilo naye atakuwa na hali, viatu hana, nguo hana, kanga ni moja, sidiria ni moja, nguo ya ndani ni, amejaa ukurutu. Amen. Sketi akivaa ukimletea mpaka aweke pini ili avae. Sasa huyu baba yuko kwenye shingwa, yuko kwenye shangaa, yuko kwenye pombe, ana ukurutu, zizi lile ni bovu. Haleluya. Sasa ukiwa kwenye zizi la Yesu kuna chakula cha kila aina. Zizi la Yesu hakuna maradhi, chakula kiko. Amen. Magonjwa, takataka zingine, kubanwa usiku, kukoa, corona, Mungu anaziepusha mbali. Zizi la watu waliokoka kuna kila aina ya chakula, virutubisho, uwezo wa kumkemea shetani akakimbia. Ndio maana unaona wachawi wanahangaika tangu waanze kuroga hapa, hawajawahi kufanikiwa. Amen. Baba Askofu anasema wachawi wameshindwa, tunamngoja baba. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, waache wachawi waendelee kuweko, wakaribishe. Wewe ukitoka mbele sasa nimetoka, endeleeni kuroga, kwa sababu hawataweza, wala sio watu kushughulika nao hata kuwazungumza, sababu hawana uwezo, ni kwa dharau tu. Wangekuwa na uwezo tangu waanze kuroga, si ungesha athirika. Lakini wewe kila siku unapanda vyeo tu, alafu bado unahangaika na wachawi. Achana nao. Amen. Yesu alipomuona shetani akasema shetani yuaja, lakini hana kitu kwangu, akamdharau. Haleluya. Hawa jamaa zetu jamani, shetani ana nguvu gani? Nguvu zote anazo Yesu. Ndio jemedari. Ukikaa kwa huyu unaucheka wakati ujao. Haleluya. Wala usihangaike. Mtu mmoja ananiambia, baba, wachawi wanashinda wanapiga bati nyumbani kwangu, silali usiku. Nasikia pu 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 pu, bati lote kama mvua inanyesha. Wow. Naomba uniombee mchungaji, wachawi wananiua. Nikamuuliza, umeshaathirika tangu wameanza lini? Anasema na miezi kama mitatu hivi. Nikamwambia, umeshaathirika? Hapana. Nikamwambia, sasa unahangaika na nini? Ungeathirika ungesema nikuombee. Sasa hujaathirika. Na nafikiri endelea, wewe ni imani yako kuwa ndogo ndio maana unahangaika. Ulitakiwa kulala. Wala usihangaike nao. Waache wafanye uchawi wao, waite mpaka watu kutoka Kongo, kutoka Marekani. Wakimaliza uchawi wao watakubali kwamba Yesu ni Bwana. Huyu aliyomo ndani humu ni mwanaume. Huyu kweli ameokoka. Sasa wataenda wao kwenye vikao na kusema yule bwana ni hatari. Kwa hiyo sifa zako zitaenea kuliko kama asingelikuja. Waache wachawi waje. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa imani tunahangaika na mtu aliyoko nje ambaye hajatuletea madhara. Mwenye masikio sikiliza. Zizi, kila kondoo lazima awe kwenye zizi ili apate security, apate ulinzi, apate vitu vingine. Kama upo kwenye zizi, basi yule mchungaji husika hata husika na usalama wako. Lakini kazi ya mchungaji pia ni kuhakikisha licha ya kula na kunywa, ni kukulinda usiende kwenye mashamba ya watu wengine. Atakuwa na fimbo, atakuwa na miluzi aliyojifunza ya kukuitia, atakuwa ana mawe kama Daudi alikuwa na nini? Na kombeo. Amen. Anakulinda kuhakikisha awami njia. Ndiyo kazi ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji amepewa mandate ya kukupiga kwa fimbo, kukupiga kwa manati, kama mchungaji wa ng'ombe ambavyo amepewa fimbo kuwaongoza ng'ombe, lakini ana uhuru wote wa kufanya nini? Wa kuwapiga hao ng'ombe, kuwaweka kwenye line. Haleluya. Kwa misingi hiyo, kila mchungaji wa zizi Kila kondoo wa zizi lazima ajue wajibu wa mchungaji ni kutupiga pia. Sio kutulisha tu. Sio udai tu mchungaji hauna chakula. Umwambie na fimbo hamna umu. Ili hakikishe anawapiga kondoo. Tunapozungumza kupiga kondoo ni kuwaadabisha. Ni kuwatia kwenye nidhamu. Amen. Ni kuwakaripia, ni kuwaonya ili wakae kwenye imani. Na kondoo ambaye hataki kuadabishwa, huyu sio kondoo. Hana sifa za kondoo. Huna sifa za kuendelea kumlinda. Kondoo ambaye hatoi maziwa, hana sifa. Kondoo ambaye hazai, hana sifa. Kondoo ambaye yupo kwenye kanisa ni mwizi wa zaka, hana sifa. Kondoo ambaye anavuna kahawa, anavuna mahindi yake, anavuna mpunga, haleti zaka nyumbani kwa Bwana, hana sifa. Yumo kwenye zizi humo, lakini atakutesa. Amen. Kila kondoo anawajibika kutoa zaka. Amen. Anawajibika kutoa maziwa. Kama una ng'ombe ambaye unafuga toi maziwa, unalisha tu, mwisho wako unampeleka kwenye mnada. Kama una kuku ambaye hazai, atotoi watoto, atagi mayai, ana sifa kuendelea kuwemo kwenye zizi, unamuuza. Kama una mbuzi ambaye hana chochote, yupo tu ni dume, unaliuza. Lakini anayezaa unazidi kumpa mashudu, kumpa chakula, kumlinda zaidi, kujenga banda imara, kuhakikisha mbweha apate nafasi ya kupenya. Kwa hiyo unapodai chakula, uhakikishe unatoa matunda. Amen. Kila kondoo inabidi azae. Tangu uokoke wewe umezaa wanafunzi wangapi? Mkutano kama huu umekushinda hata kualika watu wakaja. Umo tu kwenye kanisa, una sifa tu kiongozi wa zoni, una sifa tu mimi mchungaji, una sifa tu mimi ni kiongozi wa kanisa la nyumbani. Kondoo gani ambaye hazai? Sifa ya kondoo lazima azae. Mwaka unapokatika huu, lazima ujiulize, ujitathmini, umeleta watu wangapi kwa Yesu? Umemshuhudia nani? Umemwalika nani? Umefanya kazi ya Mungu kiasi gani? Umeshughulika na uzazi kiasi gani? Lakini miaka miwili, miaka mitatu, huna mtu hata huyu. Alafu una sifa tu. Unagombea tu vyeo, unagombea tu sadaka, unagombea tu madaraka. Mungu anataka aone wewe unazaa nini. Amen. Ikifika mwishoni mwa mwaka, kila kondoo aonyeshe, nisipelekwe kwenye mnada, mimi nimezaa. Mchungaji, ni lazima upite. Mwisho wa mwaka umefika huo. Hebu sasa kila kondoo haje, tunafanya tathmini ya kanisa. Kondoo wako wapi? Wewe umezaa nini? Akueleze. Amen. Wewe umezaa nini? Akueleze. Ili adai sasa kulishwa. Unaweza kuwa unapoteza muda unalisha mashudu na chumvi, unatumia gharama kubwa kwa mtu ambaye azai. Amen. Kupiga makofi kanisani shida, kuomba shida, kushuhudia mitaani shida, kufunga, hajawahi kufunga mwaka mitatu. Hajui funga inafananaje. Mshike jirani yako muulize, wewe kwa mara ya mwisho umefunga lini? Anamungunya maneno, hana la kukwambia. Hajawahi kufunga kabisa. Lakini yumo tu kanisani, ana viremba, ana magauni marefu. Lakini hapa sio mswala la magauni. Unazaa nini? Unafanya nini kwenye kanisa? Kununua kiti shida. Kanisa lina sakafu. Bati kule mvua ikinyesha inapita. Lakini unalima mpunga, unavuna in terms of malaki. Kule nyumbani kwako kuna mifugo na manguruwe. Unashindwa kumpa Bwana kitu chenye thamani. Kile ukileta tu shilingi 2000, 5000. 5000 mpaka kanisa linyanyuke lini? Anataka awe kondoo ambaye anazaa uzao mmoja kama wa nguruwe. Nguruwe anazaa watu wangapi? 12. Amen. Ukifuga nguruwe akizaa mara tatu umetoka kwenye umaskini. Akiwako mtu mmoja ambaye anajua uzazi, atasema hapa tofali za kumaliza hapa ni ngapi, simenti ni shilingi ngapi, madirisha yana shilingi ngapi. Namshukuru mtu mmoja yuko kule Rwere. Anaitwa nani yule baba? Katongole. Akikaa anawaambia, alimwambia mchungaji wake, mchungaji wa Kanani, Madirisha yote haya ni shilingi ngapi? Analeta madirisha yote. Hivi sakafu hapa, mchoraji hapa ni shilingi ngapi? Anafanya vyote. Anauliza generator hii kila siku mambo nakatika, generator ni shilingi ngapi? Ziko za bei, za bei, za bei. Anachukua la bei kubwa, ananua, analileta lilipo, analiweka hapo. Sasa mshirika kama huyo akiugua, lazima mchungaji uende kwenye magoti, uende nyumbani kwake, ulie, mrudishe huyu bwana, bora angekufa fulani. Mshike jirani yako ambe bora ungelikufa wewe. Unaenda mbele za Bwana, mchungaji unasikitika kwa sababu umepoteza fighters, umepoteza mashine, umepoteza mashine ya vifaranga. Mtu ambaye anajitoa kiasi hicho analiimarisha kanisa. Kuna mtu anaingia kanisani, mshirika, makofi peke yake hivi ni shida. Ana afya nzuri, mikono mizuri tu, lakini kwa Bwana kuikutanisha, utaimba. Akikaa kwenye kiti utafikiri yuko ofisini. Ana ulimi hauna, haujagandamana na kaka lake, lakini kufanya lile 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 shida, anakaa ibada nzima hivi. Amen. Anakuangalia tu ibada yote. Yuko mshirika kwenye kanisa ambaye hawezi hata kuwahi kufagia kanisa. Achilia mbali kuwa na pesa na nini, lakini hata huduma zile za kawaida, huduma za nguvu tu, na yenyewe nguvu huna. Unaitwa mshirika. Mshirika wa nini wewe? Kondoo gani wewe? Lazima kondoo utoe mazao. Tunapozungumza mchungaji na kondoo, vitu hivi vishabiane, mfanane, mwende pamoja. Lakini leo tuna wachungaji wako mbali na kondoo wako, mambo yaendi. Bwana atusaidie leo, ili kusudi kwenye kanisa kukiweko na kondoo wanaozaa, hakutakosa maziwa. Mchungaji anaja kuhangaika na chakula kwa sababu ana kondoo wanaotoa, na kama wakilishwa vizuri, watatoa maziwa. Wanajua kuimba, wanajua kufuatilia, wanaenda kwenye mikutano kama hivi kuhubiri, kuzunguka, ujue wanakula vizuri. Amen. Wakisikia tuna kongamano Karagwe, hawapigi kelele, hawamchoshi askofu. Wanasema tutaenda, nitauza mpunga, nitauza kokoto, nitauza majani, lakini lazima nitaenda. Watu kwenye vyama, washirika wa vyama wenye kadi wanachangia vyama vyao kwa gharama. Mtu anatoa mapambo yote, anasema ukumbi ule nitaupamba mimi, wote anaupamba yeye mtu huyu. Mwingine anasema mafuta yote ya bodaboda nitaweka mimi, mtu huyu. Mwingine anasema mimi nitahakikisha gari ya kampeni huyu wanamuita ni candidate, sio wa chama gani, nitaweka mimi. Ndio unaona vyama vina. Lakini kanisani hatuna watu kama hao. Wengi wanalia umaskini tu, maskini. Sio kweli. Kwenye mambo yao wanatia bidii kweli. Wanakuja kanisani wakifikiri Mungu hawabariki wao tu peke yao. Nibariki baba, niponye mtumishi wa Mungu, niombee hapa, nifanye kile. Mungu ana kazi zake kwenye kanisa. Akikupa afya, ukalima mpunga, ukalima miwa, ukauza, urudi kwa Bwana. Mwambie hii pesa nilipata ni wewe. Najua nyumbani kwa Mungu kuna kazi nyingi za kufanyika. Nimepata mkopo huu, ninatoa zaka kamili, alafu katika 9 ya 10 inayobaki nataka kwa hiari yangu Mungu ninanua speaker, nanua mic, nanua dirisha, nanua kioo, ninachimba choo. Amen. Sasa utaona wakati Mungu akileta mrejesho, mtumishi wa Mungu akiomba kidogo, wanaopokea ni wale waliopanda. Ndio maana unaona kuna tofauti unapoomba, kuna watu wanapona na kuna wengine wanarudi na mateso yao miaka yote. Anasema hivi, kuna teso gani mchungaji? Na mlokole naye anaumwa, mlokole naye anaingiwa na pepo. Ndio. Pepo anaingia kabisa hata kwa mchungaji. Kama una jina tu la mchungaji, una kondoo, kondoo wapo, miaka inakatika, huko unafuga nguruwe, unauza maduka, kanisa limekonda, kwa nini shetani asikuingie? Aingie tu. Amen. Oh, kwa nini nina Ninaumwa siku zote hizi Mungu, nimekosea wapi? Nina matatizo gani? Jitathmini. Umepanda nini? Unajua mchungaji anapoomba ni mvua inanyesha. Inanyesha kwa mtu aliyepanda. Ukisema pokea, ujue inaenda kwa aliye, utaona wale wanafanikiwa tu. Wale wanafanikiwa tu. Mwisho unasema nina tatizo gani? Kumbe wewe unapanda miba kwenye kanisa. Wenzako wanapanda mahindi, wewe unapanda nini? Masengenyo. Unamsengenya askofu, unamsengenya mchungaji, unamsengenya mama mchungaji, unasengenya muumini mwenzio, unamsengenya yule, macho yako keche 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 kuzungumza nyumba za watu wakati ya kwako imekushinda. Kama hujaolewa kuzungumza ndoa za watu wakati wewe mwenyewe mwanaume huna. Kama una mwanaume kaa kimya. Ujui masuala ya ndoa yanafananaje. Ndoa huna lakini wewe mshike jirani naombe hasa wewe. Unapanda madhara tu, madhara tu, madhara tu. Mwisho wake mvua ikinyesha kwako panabakia pakavu. Sasa ukibaki pakavu, roho mbaya inakuingia. Mungu atusaidie. Amen. Tupande, tutoe maziwa, tuwe kondoo, tumsikilize askofu akisema leo tukutane tumwage zege. Wote tunakuja na karai na koleo, tunamwaga zege. Akisema leo wote tunakwenda kwenye semina Dar es Salaam, tunaenda wote, tunamsupport. Hebu unajua mimi mchungaji wenu hapa, askofu mkuu na kanisa kule Karagwe, Dar es Salaam, nikisema twende, watu wakitokeza kuja kama hawa, yani napata nguvu. Nirudi mbele za Mungu naambia kweli Mungu umenipa kondoo. Lakini nikiwa na watu ambao hawatoki, nina maono tayari Mungu amenipa, nahitaji wasaidizi, kanisa zizi ninalo, lakini kila ukimwambia kila mtu mimi sina mayai, sijataga. Unaenda kwenye sehemu ya kutagia, hamna kitu. Kila ukiangalia hamna kitu. Ungekuwa mchungaji wakati mwingine unakonda na mawazo. Unabaki unatembea hivi, kweli ninatakiwa Dar es Salaam niende, nitaendaje? Nauli mwenyewe sina, kondoo hata mmoja hayupo. Unabaki unatembea unaongea peke yako. Na hata ukija kanisani cha kuongea unaona unazizi tu. Amen. Lakini ukisikia baba askofu, kongamano hilo tunaenda, mimi nitaenda na nitamlipia mwingine, makofi. Mwingine ananyoka kule, mwingine ananyosha kule, mwingine kule, 5,000, 10,000, 20, mpaka unasema basi basi basi, kutoa kunatosha. Mchungaji unasikia sema kweli Mungu umenipa kanisa. Hawa kondoo ukienda kuomba unataka kumjua kila mtu. Amen. Wewe unaitwa nani? Ninaitwa Mangi. Wewe unaitwa nani? Ninaitwa Rukubuli. Bwana wa simama. Unaenda kuomba mpaka unavunjika. Amen. Wale kondoo wanafurahisha kuwachunga. Ukizaa mtoto bonge bonge linacheka. Kila mtu anataka kulishika. Lakini ukizaa mtoto mkono unafanya mate yanamtoka huko, yanatoka huko. Utaona kila mtu jambo jambo. Hataki kumgusa, jambo jambo. Jambo jambo. Hata ukisema nisaidie, mtoto ananuka mikojo. Anaambia jambo jambo. Mama nisaidie kidogo, jambo jambo, mpe huyo hapo. Jambo jambo. Ni kweli. Na wewe kanisa utakuwa uzae watoto ambao. Amen. Mchungaji na nisikilize nimalizie somo, muda wetu umekwisha. Biblia inasema hivi, ukiwa una mchungaji, labda nimalizie na hili pia. Ukiwa una mchungaji ana chakula, kondoo ananenepa. Mchungaji kama ana chakula, kondoo ana, kama tulivyotoa mfano wa panya na kadhalika. Wengine tuko kwenye mazizi ambapo tuna wachungaji hawana chakula. Wakifika pale wanapiga alama ya msalaba, mnaondoka. Amen. Ukifika pale unasema imba wimbo 250, ukiumaliza wanaondoka. Ukifika kwa mchungaji mnaimba, mnacheza, mnarukaruka, mnavua mashati, wakimaliza Yesu anarudi, yuko mbinguni, atashuka leo, kesho kutwa. Mungu yuko juu, sema haleluya. Yesu anaweza. Yesu mkombozi, Yesu jemedali, Yesu ni mwamba, yuko juu mbinguni.
Watu wanabaki, ni neno linahubiriwa lakini haligusi maisha ya watu. Wale kondoo ndani wanakuwa hawana chakula, kimechoka. Unakuta mwisho wanaukurutu, huyu mlevi, huyu mwasherati, huyu mzinifu, huyu mwongo. Wanaukurutu, ni kondoo wamo lakini wamechoka. Amen. Kwa sababu aina ya mazizi waliomo. Toka huko leo. Upate neno ambalo linahubiriwa. Mke mmoja mume. Upate neno ambalo linahubiriwa, hapana kuweka mikorogo mtoto wa kike. Hakuna makeup, hakuna kuvaa suruali mwanamke ukishaokoka, usivae suruali, usibadilishe ngozi yako wala nywele, usiweke mapambo ya aina yoyote ile. Baki kama Mungu alivyo kuumba. Ni mwanadamu pekee ndio hana adabu. Kunguru wako vile vile, panya wako vile vile, tembo na masikio yao wako vile vile. Lakini mwanadamu akisha kula na kushiba anamkosoa Mungu, hii ngozi nyeusi siitaki, na chakua madawa sasa tuone. Anakaa bafuni masaa mawili. Anakaa kwenye kioo anapaka anapaka, anambia Mungu sitaki, sitaki. Hizi nywele katani katani sitaki, anaweta bandia, anaweka kichwani. Mungu akitoka mbinguni akichungulia, anaona hakuna mtu amtafutaye Mungu hata huyu. Mungu anataka ukae vile vile kama wanyama alivyowaumba. Wewe nawe mwenye akili usimkosoe muumba wako. Amen. Ukae mahali ambapo utakemewa. Ukikaa kwenye kiti unasikia ndio. Usifikiri kanisani. Leo makanisa ya wachungaji wengi wanatafuta pesa, ndio maana wanauza maji, wanauza mafuta, hawahubiri neno la Mungu la kweli, wanahangaika na keki na vitu gani mpaka watu wanakufa kwa sababu wamekosa neno, wana matakataka ndani, hawana chakula. Kwa hiyo kondoo wanakufa. Wana maji badala ya neno, wana mafuta badala ya neno, wana keki badala ya. Na watu wanahangaika na mafuta kwenye pochi, wanahangaika na mafuta kwenye maduka yao, wanahangaika na mafuta kwenye nyumba zao, wanaweka kona hii kona ile kama waganga wa kienyeji tu. Kwa sababu mchungaji aliyoko wa zizi hilo hana neno. Amen. Hana chakula. Kwa hiyo kondoo za pale zimechoka. Mungu anasema tuzunguke mazizi kwa mazizi, tuangalie wapi kuna chakula. Mwenye masikio nasikie. Yesu, ukipata chakula mahali ambapo jina la Yesu liko, magonjwa lazima yahame. Unapoombewa tu mgongo utanyoka, masikio yatasikia, pua zako zitanusa, viungo vya uzazi vitarudishiwa ujana. Kwa jina la Yesu tu utashangaa Mungu ametenda asiyotendwa kwa waganga wa kienyeji. Atabariki kazi za mikono yako, atabariki shamba lako, atabariki ndoa yako, atarudisha upendo. Ile hali ya kuchukiana ndani ya ndoa na watoto, mafarakano, kutokupendwa, vitaisha. Mungu atakubariki, utainuka, utakuwa kama Yakobo, utakuwa kama Ibrahim, utakuwa kama Sulemani katika jina la Yesu. Ndio. Hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na utaki dhambi, unataka kuzitubu kuanzia leo ili Mungu atembee na wewe. Uingie kwenye zizi la Mungu. Weka mikono yako juu nikuombee. Nyosha mikono yako juu kabisa mbele za Bwana. Sema maneno haya pamoja na askofu. Sema, Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, uniokoe, unifanye kondoo, niingie mlangoni, nisitende dhambi tena. Natoka kwenye mazizi hayo na kuja kwenye zizi lako. Yesu nilinde, Yesu nitunze hata saa ya kufa kwangu, katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Sasa naenda kukuombea. Naenda kukuombea. Kama ni mgonjwa njoo mbele hapa, nisogelee hapa mimi hapa. Kama ni mgonjwa nisogelee hapa mimi. Sasa hivi nakuombea. Kama ni mgonjwa nisogelee hapa, uone nguvu ya Yesu Kristo ambayo itakufanya utembee sawa sawa, upone sawa sawa. Kokote uliko, sogea sogea mbele hapa. Sogea sogea mbele hapa. Sogea sogea mbele hapa, naenda kukuombea sasa hivi. Unaenda kufunguka dakika hii. Sogea mbele viti, sogeza nyuma ili tupate nafasi. Sogeza viti nyuma tupate nafasi. Sasa hivi naenda kukuombea.
Sasa hivi naenda kukuombea. Haya, wewe uliyekuja hapa mbele, weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako. Sasa hivi ninaomba, kama una pepo linaweza likakusuka suka. Kama una magonjwa mengine utashangaa kitu tap kimekwenda kabisa, ukimwi wote utasambaratika, corona, kansa itakuwa mbali kabisa. Weka mkono juu ya kichwa chako. Weka, endelea kushika kichwa chako. Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa watu ambao wamesogelea madhabahu hii kwa imani kwamba Yesu unaweza kuponya na kuondoa maradhi katikati yao. Bwana, tazama yeye aliyoko hapa ambaye hana nguvu za kiume, mrudishie ujana. Hana mtoto akazae. Ana figo inamsumbua, Bwana uwe mganga wa figo hiyo. Ni mtu anahangaika na sukari, anahangaika na upendo katika ndoa, ana shida ya mwili wake na miguu inamuuma. Bwana Yesu, achilie uzima kwa watu hawa katika jina la Yesu. Mapepo yahame, toka majini, toka mapepo, toka kansa, toka ukimwi, toka maradhi, toka pepo mahaba, toka majini, toka uvimbe, toka pepo, toka majini, toka maradhi, toka pepo, toka majini, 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 moto, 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 choma, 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 choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wachawi, wachawi, choma, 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 majini, wachawi, majini, pepo mahaba, pepo mahaba, choma, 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 kwa jina la Yesu, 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 choma, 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 choma.
Tumbo linaniuma, nanikaba. Kwani umeniwekea nini? Kitu kinanitesa. Tumbo linaniuma, umenichanja. Nataka kurudi. Nataka kurudi. Kaka umenichanja. Kitu kwani kipo. Tumbo linaniuma. Kaka umenichanja. Kaka umenichanja.
Choma, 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 choma uchawi, choma wachawi, choma wachawi, kwa jina la Yesu, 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 choma.
Unanitesa. Kitu kwani kinanikaba.
Yesu. Tia zoezi, ruka ruka na wewe, ruka ruka na wewe, jikague, nyanyuka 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 nyanyuka.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Nyanyuka nyanyuka. Tia zoezi. Nyanyuka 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 nyanyuka.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa mimi.
Nyanyuka nyanyuka nyanyuka. Tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi.
Nimefunguliwa,
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona.
kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Endelea kuruka ruka. Tia zoezi. Ruka ruka ruka, tembea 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 tembea.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Tembea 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 tembea. Tembea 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 tembea.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa mimi.
Tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Tembea tembea tembea.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa mimi.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Nimepona magonjwa yote, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa mimi.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Kidogo. Bas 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 bas. Hebu wewe dada, hebu nisikilize hapa, tayari umeshapona. Hebu sema Yesu. Sema Yesu. Ah, hamna kitu. Umekwisha pona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Aya, nyamaza, nyamaza, umekwisha funguliwa. Pepo alipo tena, umeshakuwa huru. Sawa? Sema amina.
Amina.
Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele. Tayari nyanyuka, tusimama vizuri, mpe viatu, mfunge kanga yake. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima, tayari umekwisha pona, simama hapo. Adui zako hawako tena, umeshapona tayari. Sema Yesu.
Yesu.
Yes, yes. Makofi na vigelegele. Aha. Naam, tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Eh? Tunaanzia wapi? Eh? Tunaanzia wapi? Leta mic iko wapi? Jina lako nani mama?
Jina langu naitwa Hawa.
Hawa.
Ndio.
Kutoka wapi Hawa?
Kae.
Kae.
Ndio.
Ulikuwa na matatizo gani Hawa?
Nilikuwa naumwa na kichwa na hapa kwenye kongosho pananiuma.
Mm. Mm.
Nikila kila kitu panachoma, miguu inaniuma, nikaenda kupima nikaambiwa miguu na gauti na baridi yabisi.
Mm. Mm.
Na mimi sikuwa sikanyagi maji.
Mm.
Nimetumia dawa za hospitali zimeshindikana, nikawa naenda kwenye upako, napewa maji na mafuta na kuja kutumia.
Mm. Mm. Hamna kitu.
Hamna kitu.
Haya, hii jamani ni Kanani Bible Church Kae Moshi. Unaisikia kwa radio hii ni Moshi na watu wanapona huku Moshi kwa jina la Yesu. Mama, unayo furaha sasa?
Ndio na furaha.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umetoa hela?
Hapana.
Lakini umefunguliwa bure.
Ndio.
Unayo furaha?
Ndio na furaha.
Hebu ruka ruka tuone. Yes. Huyo.
Nimepona, nimefunguliwa.
Huyo. Huyo. Huyo, inama, inama twende.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Nyosha.
Nimepona, nimefunguliwa. Nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona, nimefunguliwa.
Amen. Asante sana.
Nimepona.
Unayo furaha?
Ndio.
Unawaambiaje wanaohangaika na mafuta na maji?
Kwa kweli walikuwa hawalikosea kitu cha kukutoleka kutuombea, walikuwa wanatudanganya. Ndio.
Sasa wagonjwa kama wewe wafanya nini na kina hawa wengine mitaani?
Wachukue mfano wangu.
Haleluya. Yesu akupe uzima kabisa, majini na mapepo yasikurudie, magonjwa yako yahame.
Amen. Amen.
Enenda na uzima wako. Anayefuata? Haya, subiri kidogo tutaanza na baba hapa. Jina lako?
Naitwa Gabagambi.
Unaitwa nani?
Gabagambi.
Gabagambi. Ndio, tatizo lako nini Gabagambi?
Kwa ni miguu, magoti.
Magoti. Kwa muda gani umeteseka?
Miguu kama miaka 4 5 hivi.
Miaka 4 5 hivi. Baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Nimesikia nimekuwa mwepesi.
Wewe hebu ruka ruka tu. Ruka ruka tu.
Nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa, nimepona kwa jina la Yesu, nimepona, nimefunguliwa,
Gabagambi huyo. Gabagambi huyo. Makofi jamani. Yesu. Baba amepona kwa jina la Yesu. Amen. Unayo furaha Gabagambi?
Ninayo furaha kubwa.
Mkazi wa wapi wewe?
Naam?
Mkazi wa wapi?
Hapa Kahe, lakini hapa Kahe ninapoishi ndio.
Hapa hapa. Hapa Kahe ndiko unakoishi. Haleluya. Unayo furaha?
Sana.
Unawaambiaje wanaokutazama huko?
Tumpende Bwana Yesu.
Bwana Yesu akupe uzima kabisa Gabagambi. Hata uwe mzima kabisa katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Njoo dada hapa. Jina lako nani dada?
Mimi naitwa Mary Fabiani Shirima, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeugua sana kuanzia tarehe 24 Januari mpaka mwezi wa 6. Nikakimbia kule nikaja huku kwa ajili ya baridi.
Ndio.
Mimi niko Bomang'ombe, lakini nimekuwa ni mtu wa kufuatilia sana kwenye YouTube.
Okay. Okay.
Nilikuwa nimeparalyze yote hapa kushuka chini,
Say. Say. Say.
na ganzi na sukari ilikuwa isomi kabisa.
I see.
Lakini nimepata nguvu, ingawa bado na ganzi sana miguuni na huko, lakini sasa hivi naona imetoweka kabisa.
Say.
Ndio.
Piga makofi kwa Yesu. Ni mfasi wa Robert TV wa YouTube, mfasi sugu kabisa, anafuatilia.
Ndio sana.
Dar es Salaam naishi sehemu gani?
Naishi pale Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Tuna kanisa pale liko Kunduchi.
Yes.
Lakini umeshaongea naye?
Nimeongea na dada, nimemwambia nitaenda. Ndio.
Okay, vizuri sana. Unaitwa nani umesema?
Ndio. Naitwa Mary Fabian Shirima.
Shirima.
Ndio.
Yesu anaweza.
Sawa.
Yale ulikuwa unasikia kwa wengine leo yatatokea kwako.
Nimehangaika sana Bishop.
Eh?
Nimetumia maji mpaka maji nimeletewa Yordani, nimeletewa sijui Israeli, sijui wapi, udongo. Nimeteseka, nimeteseka. Nikatumia na dawa nikasema situmii tena, nikaanza kusali mwenyewe. Hivi hata nashukuru Mungu nimepata nguvu ya kuja hapa.
Se.
Kweli basi tu.
Mungu ni mweza.
Ya, nimejitahidi sana kutafuta, maana yake hakuna kanisa ambalo sijaenda.
Se.
Nafikiri ni kwa Kakobe tu, sijui kwa nini. Lakini yote tamka majina yao nimeenda. Lakini nimekuwa na sukari maisha yangu yote.
Se. Haleluya. Sasa Yesu anaiondoa sukari
Sana sana. Ndio. Nitashukuru sana.
kabisa. Sukari sio Mungu, ni pepo.
Ni kweli.
Pepo likitoka utashangaa unakuwa mwepesi kabisa.
Ndio. Sawa.
Na wewe utaingia kwenye story ya kuambia watu mimi nimezunguka, nenda uendako.
Nitashukuru sana manake.
Yuko Yesu anayeweza kutibu magonjwa kabisa.
Amina.
Utapona tu just like that.
Mimi nimeshapona naamini.
Rahisi tu hivi. Yeah.
Kweli. Sikuja na vipimo, ningejua ningekuja na vipimo. Yaani jinsi ninavyojisikia najisikia niko vizuri sana.
Eh? Yes. Ni pepo tu lile.
Nimemwambia yule dada tangu pale nje, anaitwa nani tena Mungu?
Libe,
Nikamwambia mimi mbona umenihubiria hapa nasikia raha. Hatukufundishwa katika makanisa mengine. Kuna ni kujiombea na kujishughulikia kwa damu ya Yesu na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumefundishwa kujipaka, unaondoka kichupa umeshajipakiza hivi upako, then you go.
Ndio hivyo tu basi. Unasikia? Ndio kazi ya maji.
Lakini katika mahubiri yako sijawahi kuona ukitumia mafuta wala vitambaa, na vitambaa vingi kweli na mafuta nini kila kitu.
Sikiliza kidogo.
Lakini nikaenda nyumbani naenda kuvitupa mbali.
Yes. Yes. Sikiliza, kazi yao manabii ndio hayo, wanakupa, hawakufundishi jina la Yesu hata kujiombea. Paka mafuta, ukiona kitu weka mafuta, pakaza mafuta. Kuishi na manabii wa uongo hao. Tunakuja kuwaeleza Watanzania na watu duniani liko jina.
Liko jina, jina la peke yake. Pepo sukari anahama, pepo ukimwi anahama, pepo korona anahama, kila maradhi. Yesu alipigwa msalabani ili sisi tupone. Hakushughulika na vitu vingine vya maji na mafuta. Kwa jina langu mtatoa pepo. Sasa mama ameiona kweli kwa YouTube, ameifuata kweli. Na ametoka majengo huko anakozungumza ni katikati, amekwenda ni Boma Karibu na airport, kilomita karibu 30 amekuja.
Karibu na airport huko mbele.
Babu, yes, ametoka huko amekuja, anaitafuta kweli. Na kweli kakutana na Mungu ambaye amemuonyesha uzima wake. Mtafuteni Yesu. Tafuta zizi ambalo iko nguvu ya Mungu. Mazizi haya mama umesikia, mazizi haya tuyahame.
Ni kweli kabisa. Hata mahubiri tu yenyewe yako tofauti sana. Kweli kabisa, ubarikiwe sana. Mimi ni mama mtu mzima na miaka 57 na watoto wakubwa tu over 30.
Bwana
Kwa hiyo nimefarijika sana, watoto waliteseka mno kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Leo utafurahi, utashangaa familia nzima.
Kweli. Ndiyo.
Kesho usikose mkutano wote mpaka unaisha huu, utakuwa mtu mwingine kabisa.
Ya, nitakuja mpaka Jumapili ya.
Mpaka Jumapili. Na ukienda Dar es Salaam tuna kanisa, na usipate shida.
Ndiyo.
Watakupata namba yangu, utapiga, utaendelea kuombewa mpaka kweli utashangaa.
Sawa.
Licha tu ya kupona mwili, roho yako itapona pia.
Sana, nimejisikia amani kwa kweli, nimekuwa mtu tofauti sana.
Hallelujah. Hallelujah. Jamani, hii ni Kanani Bible Church Kae Moshi. Tuko Moshi hapa. Watu wanapokea uzima kwa jina la. Tumeanza Tabora, tumekwenda Babati, tumeenda Arusha, and Muriet. Babati tunapatikana wapi pale? Magakan. Barabara ya Maisaka. Mji mpya. Tunapatikana Babati. Tabora tunapatikana wapi pale? Maili 5. Maili 5 Lipuli, yes. Maili 5 Lipuli, ukienda njia kwenda Nzega utapata kanisa letu. Arusha tuko Muriet kule Dampo. Utapata kanisa la Kanani Bible Church. Kwa Moshi tuko hapa Kae, lakini tuko Majengo pia. Kwa Moshi mjini. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT, unavuka barabara, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Tunapatikana hapo. Yesu huyu atatenda kazi Tanzania mpaka watu watashangaa. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu Shirima. Mipango yote ya giza iliyosimama kinyume chake ishindwe. Mpe kuwa imara, apone kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Mama, unayo furaha? Unayo furaha?
Na furaha sana sana na amani.
Sasa ukitaka uzima huu ukae kwako, lazima mapambo yote uyaondoe kabisa, yani ubaki kama Mungu alivyokuumba.
Ndiyo. Na kweli nimeona, nimejifunza kitu hapa.
Umejifunza kitu eh?
Ndiyo.
Uko tayari?
Mimi ni muumini wa KKKT, hawakatazi chochote.
Sasa ulikuwa kwenye zizi lile, sasa umehamia zizi hili, kuna namna ya kuenenda.
Yeah. Ndiyo. Namshukuru sana Mchungaji Urio, amenikaribisha vizuri sana sana sana.
Haleluya. Asante sana Urio. Jamani, mmesikia nanyi mnaosikia, mkitaka uponyaji wa Yesu lazima ukongoroe kila kitu.
Yeah.
Usarenda kwa Yesu. Yesu akujengee sasa maisha yako. Akutengenezee afya, akutengenezee nyumba, akutengenezee biashara, akutengenezee njia ya kwenda mbinguni. Shirima, Mungu akubariki sana na Mungu akupe uzima uwe wa kwako.
Asante sana Askofu. Ni kweli.
Nisikie habari njema kutoka kwako. Bwana akubariki, asante.
Asante sana. Asante sana.
Njoo mwingine. Wako wengi kweli kweli na muda wenyewe unatukimbia. Jina lako nani?
Naitwa Silvani.
Senvan.
Ndio.
Unatokea wapi Senvan?
Natokea kwa Kangala, Oria.
Oria hapa hapa Kae Imoshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulikuwa na mateso gani bwana?
Mimi nilikuwa na matatizo ya kifua.
Kifua.
Ndio.
Kwa muda gani umeteseka?
Ndani ya miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Kikiuma inakuwaje?
Yaani nilikuwa kwenye machimbo.
Okay.
Baada ya muda nikaugua kifua, nikaenda hospitalini. Walivyonipima wakadai kwamba hakuna kifua kinakusumbua. Nikawaambia kwa nini? Wakaniambia ni pneumonia. Nikatumia dawa kwa ule muda. Basi nikaambiwa nenda kapime tena makohozi. Nikaenda kupima makohozi, Nikarudi tena. Wakaniambia njoo uchukue majibu. Baada ya kufika nikaambiwa bwana utakuwa na TB. Basi ndipo dawa zile nikatumia ndani ya miezi 6. Nikamaliza dawa zile. Basi nikaendelea kufanya kazi zangu mpaka hivi sasa. Lakini sasa kila ninapojiangalia mwili huwa unakosa nguvu.
Ulikuwa machimbo, ulikuwa unachimba choo, ulikuwa unachimba mawe.
Nilikuwa nachimba madini
Ah, madini. Madini gani?
aina ya Tanzanite.
Tanzanite.
Ndio.
Pamoja na Tanzanite kuzichimba hazijakusaidia
Hapa nashukuru kwa Mungu alichonipa.
kidogo kidogo hicho, lakini bado una magonjwa sasa.
Ndio. Bado nimeshindwa kufanya kazi kwa muda mrefu.
Sasa anza kumchimba Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Chimba kabisa mpaka Yesu muone.
Amen.
Atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, ondoa kila maradhi ndani ya mtu huyu anapoendelea kukutafuta na kukutumikia hapa Urio, aendelee kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Naam, enenda na uzima wako. Kaka, jina lako nani?
Boniface Joseph Sanya Juu.
Unakaa wapi Boniface? Sanya Juu.
Ndio.
Sanya iko wapi? Iko hapa hapa Moshi hapa.
Moshi.
Ah, okay. Ah, ulikuwa na mawazo gani bwana Boniface?
Mimi nilikuwa na tatizo upande mmoja hivi, nilikuwa nimepoza paka chini.
Okay.
Na maana kuna muda yani nashindwa hata kutembea, nikilala nikiamka, yani najisikia mwili mzito upande mmoja yani.
I say. Lakini baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Yani sasa hivi najisikia amani kabisa, nimepona.
Ah. Jamani, makofi na vigelegele. Wewe ni Masai? Ni Masai?
Mimi sio Masai.
Eh.
Mimi Mnyaturu.
Nyaturu. Ah, nitaka Masai hapa apige Kimasai ili kule sinema ipeleke Oldonyo Sambu. Haya. Bwana Yesu akupe uzima Bwana Boniface, uendelee kumtumikia Bwana kwa afya na uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Haya. Haya, Bibi, jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, ndio. Ndio, sogeza mic sasa. Unaona hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu, kiuno kilikuwa kinaniuma kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nimepona.
Haleluya. Umeteseka na kwa muda gani na kiuno hicho?
Kina kama miezi 5 hivi.
Miezi 5 hivi.
Ndiyo.
Yesu amekupa uzima hapa. Bwana Yesu, asante kwa kumponya mama huyu katika jina la Yesu. Tumalizie hapa. Jina lako nani bibi? Unataka jina lako nani?
Naitwa Sewasa.
Sewa?
Sewasa.
Sewasane. Ulikuwa na tatizo gani Sewasane?
Sasa nilikuwa naumwa na mguu. Siwezi hata kushushumana nikae nikojoe.
Eh bwana.
Ulikuwa unauma kweli. Nikishushumana nikikaa kuamka siwezi mpaka nijishike na vitu vingine huko chini.
Wezi. I say. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa kuna nani hapa mgongoni hapa niling'atwa na nyiku.
See?
Si kitu kimekaa na mimi siku nyingi sana. Yaani kiling'ata hapa mgongoni hapa katikati, ile sumu ikatokea hapa kwenye ziwa hapa.
I say.
Nikatapika njano, nikapelekwa KCMC, nikakaa hapo wiki 3. Nikapata nafuu, nikarudi nyumbani. Sasa ni miaka 35.
I say.
Kipo kinanuma sasa hapa mgongoni panaungua sasa, panaungua hapa mgongoni.
I say. Nyuki aling'ata huku, sumu ikatokea mbele.
Ina nikanani hii mshipa hii inapanda hivi, hii kichwa ile linauma.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimepata nafuu.
Mpata nafuu.
Huu mguu huu mguu ndio ulikuwa unauma sana.
Ah. Yesu akuweke uzima huu uwe wa kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Sasa kwa sababu ya muda wetu tukutane hapa kesho mapema zaidi. Wengine mtashuhudia kesho, nenda mkathibitishe miujiza yenu, kesho mtakuja kushuhudia.
Kwa Baba ninatoa kwa moyo wote, ninatoa zawadi kwa Kristo, ninatoa kwa moyo wangu wote, ninatoa zawadi kwa Baba, ninatoa kwa moyo wangu wote mimi,
Ninatoa
zawadi kwa Baba,
ninatoa kwa moyo wangu wote,
ninatoa zawadi kwa Baba, ninatoa kwa moyo wangu wote.
Asante sana. Asante sana. Haya. Asante sana, nimepewa zawadi hii sasa. Bwana akubariki mtumishi. Hii ni kanisa ya Kae Moshi. Amen. Sasa ni injili mpaka saa 1, saa 2.
Tunapewa dume la ng'ombe hapa. Sasa hivi kulibeba mpaka Karagwe ni shida. Lichinjwe watendakazi wale sasa hivi. Zawadi kwa Baba ninatoa.
Ninabarikiwa.
Kofi kwa Yesu. Amen. Weka mikono yako juu kila mmoja. Bwana Yesu, asante kwa yeye aliyepanda mbegu kwenye chombo hiki. Bwana ukambariki, kazi za mikono yake ukazilinde, mapepo ya wizi, chuma ulete yashindwe. Ukambariki kwa kazi ya mikono yake. Bwana ukabariki chombo chake anachokitumia kupata pesa, iwe duka, kazi, biashara, kilimo. Mbariki kwa sadaka hii. Pokea. Watumishi wako wanaporudi majumbani kwao, mkono wa Bwana watangulie kipekee. Adui zao wawe ni adui zako. Anayewalani, anayewabariki, pokea katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.